Ni episode ya 7 baba, tunasonga mbele. Sina budi kusema asante sana, tukafahamu ya kwaje. Hapo kati ni shida, shughuli bado ni pevu. Blade Dangers. Tulipoishia pale ndiko ambako tunaanza. Mzuka mzukani.
进来。
Tunaanza hapa upande wa pili. Jamaa yangu leo anakuja upande wa pili, analeta ripoti namna hii. Kajichongea akaenda kwa mheshimiwa bwana Ishilo Watanabe. Lakini huko sasa upande wa pili kwa mheshimiwa bwana mkubwa anamuita bwana Lu. Captain Lu sambamba na Chalio anamuita binti anamuita Yue sambamba na Chalio
你俩好好跑。
就你们两下子，我去。
wanamuita
你们俩谁都不能去。
Zhang Yongpeng. Hasa kutoka ni ngumu sana. Bila kuweza kujibu mashambulizi vile ambavyo inahitajika. Na mtu anatunguliwa.
黑蝎子，
Hebu niambie Black Scorpion anasema ndio.
他们这几个人
Ndio aliweza kunifanyia yote hayo. Kwa kweli mheshimiwa, ilikuwa ni nje ya mistake, alitaka kuweza kuangamiza maisha yangu. Ikawa haina jinsi, inabidi yeye aweze kufanikiwa kuweza kufanya hivyo. Lakini kwa kweli italifanikishwa kwa wakati mwingine mheshimiwa. Sidhani kosa hili kama litatokea tena mheshimiwa. Tafadhali. Taarifa imefika kwa mheshimiwa bwana Watanabe kwamba eti
您这是
wafungwa wa Kimarekani walikamatwa, alafu siku kwa siku wameweza kutoka.
就是电影胶片，而
Subutu kuweza kufanya upuuzi gani?
离题万里的所谓重，
Nilitegemea kwamba na mtu muhimu ambaye nadhani kwamba anashughulikia mambo ipasavyo.
难道
Sasa leo umeweza kufarisha mambo. Inamaanisha kwamba wanataka kufa. Akasema hapana, hapana kapteni. Sijamaanisha hivyo.
的确是
Ni tatizo ambalo limeweza kujitokeza ghafla mheshimiwa. Kibao. Baga.
谁叫你不请示？
Tafadhali kapteni. Asubuhi tukaweza kuachia watu muhimu ambao tunatafuta siku zote tunahangaika.
已经放走了那
Wanajeshi wetu wanakufa kwa sababu ya upuuzi kama huu. Leo nasubutu kuweza kuachia watu kama hawa. Leo nitakuua. Vuta beto. Vuta panga. Tafadhali kapteni nisamehe. Au kupanda pili sasa. Moto Morton Fire swa kakalu.
这没谁
Hapa ni ngumu kuweza kuondoka ujue eti. Mimi tuweze kufanya kitu nyinyi muweze kuondoka, mimi nibaki hapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na wapotezea mwelekeo hawa wapuuzi. Afu nyinyi mnakaa huko mbali.
根本进
Nitapambana nao mwisho wa siku, hata kama akinikamata sawa, utajua jinsi gani kuweza kujitoa kwa wakati mwingine, lakini wakati huu mtakuwa mkafuatilia mambo maalum ili kuweza kupata hivyo vitu vya siri, si ndio? Vitu vya siri nataka kuweza kupatikana kwa sababu anapoteza muda sana, na hadi sasa mambo yani time inazidi kwenda.
有一个算一
Unaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kuvipata hivyo vitu vya siri. Sasa inabidi jiachalie jitolee kwa ajili ya kuweza kupambana na hao wapuuzi ambao wako hapa ili mheshimiwa aweze kutoka.
我走了，
Binti na wasiwasi mkubwa, sio blaza. Kwa nini unataka kuweza kufanya kitu cha ajabu namna hii? Hebu subiri sisi tuweze kufanya mipango mingine. Makubaliano Chalia alitoka namna hii kwa ajili ya kuweza kujisalimisha.
我投降，
Jamani, tafadhalini.
我投降。
Nimejisalimisha. Ile wakati tu anaweka pipe chini, katumwa daga kwanza advertise. Zingine zinakuja. Haya sasa anabidi kuweza kutoka kujua utaratibu wa kuweza kufuatilia hizo vitu ama hiyo mikanda ya siri wapi ipo. Pigwa mkono huku panda pili. Na leo anamuita Zhang Yongfeng, Zhang Yongpeng. Shida. Chi. Eba. Chi. Alionasa ponda barabara. Asante sana mwepesi. Piga balaa. Walimwoshea ni aje. Kamletea kamba sasa. Kumpiga kudu. Haya sasa. Vuta vuta na wewe. Vuta huku. Gongesha. Mwanaume ana nguvu za kutosha. Bado akakamata tena kwa vuta wote. Akimkamata na mguu na bila mpige mtama. Kama mwanaume angushiki, Wakajirushia wote wa kutosha juu na pipe hizi hapa. Kudadeki we. Upande wa pili mheshimiwa bwana mkubwa anamuita bwana Hou Liang ni almanusura kifo kimbambe.
没有下次。
Anasubutu kuweza kufanya ujinga mpuzi. Sirudie tena. Asante mheshimiwa, asante. Asante kwa kweli. Asante sana, alishukuru.
你们去的时候，
Hebu niambie ilikuwaje?
我那个朋友啊，舍命不舍，
Anasema hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kulinda mission.
都给搭进去了。
Ili kuweza kutoka pale ilimgharimu yeye kuweza kupambana.
这件事太蹊跷了。
Anasema kapteni, hasa mambo kwa wakati huu kuweza kukaa na kugombana jamani.
埋伏为什么只有
Ni kweli kabisa, kikubwa natakiwa tuweze kujua nini tunaweza kukifanya kwa sasa.
教堂却没有？
Kama tunaenda katika kambi moja kwa moja kumkomboa au vipi?
有没有被跟？
怎么说
Unasema? Unazungumza nini wewe?
除了侯亮想放长线钓大鱼，
Ikiwa kama mwenzetu hajaweza kurudi, nadhani kwamba mission nyingine itaweza kupinda.
我再
Anasema hapana.
人跟
Hakuna mission ambayo itaweza kupinga. Binti anamuita Yi Yuhang akapinga hili.
听我的，隔着一道街传来的琴声
Kiufupi tufuatilie kile ambacho kwa sasa kipo mbele yetu.
不准。
Wakati tunajua mipango yetu inaenda kukamilika zaidi, na sisi tunaangalia utaratibu wa kwenda kufuatilia hicho pia.
我相信
Nadhani tutakamilisha vile ambavyo inahitajika.
不生了。
哎，这人究竟是谁？
Anasema ni wakati ambao kichwa kinauma kwa kweli. Sasa mzee anasema nipata wazo. Nini wewe?
难道还有一种可能？
什么可能？
Hebu lete. Ni wazo gani hilo?
杀赵掌柜的和曲
Anasema ili tujue jinsi gani kwenda katika nyumba mheshimiwa bwana, yani kambi ya mheshimiwa bwana Hou Liang, huko ndiko ambako tutaweza kutusaidia kweli. Bwana Hong Liang amerudi namna hii, amechoka sana. Kifo kimemnusuru sekunde tu alikuwa afe. Kumbuka hawa ni Wachina. Nataka nikutaarifu kitu kimoja, huyu sio Mjapani, huyu ni Mchina. Ni wale Wachina ambao tayari washaweza kuunganika. Wanafanya kazi chini ya Wajapani.
老子能够躲过这一，
Sasa ni kitu cha kuweza kushukuru, ujue ningekuwa naenda kufa sasa hivi.
有福啊！
Nisipokuwa makini naweza kupoteza maisha yangu kuhusu upuzi.
谁在渡边一郎？
Hivi imewezekana vipi kuweza kutokea haya?
老子
Aliyevujisha siri kwenda kupeleka kule ni nani?
报告，
Ripoti.
进。
Ingia. Akanongonezwa.
你说什么？
Unasema ndio hivyo mheshimiwa.
吃里扒外的混账！
Pumbavu kabisa.
处境可不妙啊！
Kapteni, jaribu kuweza kulifuatilia kwa umakini hili.
老子死到临头了！
Wewe mtoto mpuuzi sana wewe.
我说呢，
Ndio maana.
渡边一郎办公室的时候，
Alafu kuna wakati fulani nafikiria kwamba yeye anaweza kuwa ni chanzo juu huyu.
可是他却没有。
Sasa huyu mjinga anatakiwa kufuatiliwa kwa umakini sana. Pumbavu.
老子玩了一辈子鹰，被鹰给叼了。
Mtoto mjinga kama nini?
我一定要让这个混账东西
Anaweza akahatarisha maisha yangu kabisa huyo.
里扒外的下。
Na kifo kinaweza kuniandama kwa sababu yake. Sasa mheshimiwa, tunafanya nini?
变一郎太君手上，那就全完了。
Na kusubiri kuweza kusikiliza ripoti yako. Anasema tulia.
听着，
Tumefahamu ukweli.
一定要带上铐。
Sasa nafasi ni moja tu, kuhakikisha kuwa makini kumpeleleza huyu mpuuzi.
我侯亮一定要
Na kikubwa atakuwa kuweza kukamatwa
吃里扒外的下场。
ili apewe adhabu mpaka aseme ukweli. Mzee baba anakula misheni zake tu, wala akae kwa mtukati pale pale.
别，
Chalio anamwita Huang.
大哥，
Kaka, samana kaka yake.
这是谁呀？
Hebu niambie mkurugenzi bwana Huang. Niambie.
兄弟，
Kuna shida gani mpaka naweza kukuhangaisha hadi sasa hivi usiku?
他娘，想死老子了！
Eh? Sitaki kuweza kuamini nini ambacho kinakuleta huku sasa hizi.
Wakati upande wa pili vichwa bado vinauma, watu wanapiga plani wafanye nini. Kila wakileta wazo hili bado halijakaa katika mahesabu.
头儿，
Kiongozi, tunakusikiliza na tunasikiliza amri yako moja tu ituweze kuifanyia kazi.
我还是想听一听大家的。
Ina maana bwana Huang ndio atakao kuweza kutafutwa kwa sasa.
三个臭皮匠顶个猪，
Anasema sote tupo katika lengo la kuweza kukamilisha, kuweza kumpata mwenzetu na kukamilisha misheni yetu.
发表自己意见。
Na siku zote hatutakiwi kuweza kukata tamaa katika hili.
我先说，
Tunaelewa hilo mheshimiwa.
我的建议是，
Jukumu letu bado liko moja tu.
不，
Hatutakiwi kuweza kufanya upuuzi. Kama vipi tukavamia? Sema hapana.
只能动。
Tusivamie kwa sasa. Una wazo gani?
知道吗？
Hebu tujaribu kulifikiria kidogo, labda tunaweza tukapata kitu cha umuhimu pindi ambako tutavuta subira kidogo, maana subira yavuta heri.
还没。
先自以为动得很，
Sasa lakini kapteni, kumbuka kuna mwenzetu ambaye hatujui siku yake na kuaje huko alipo.
这怕的是
Inaweza kuwa ni hatari zaidi kuliko hata sisi tunavyoendelea kupiga story namna hii.
调整好自己。
Maana mtu ambaye yuko gerezani inaweza kukuta maisha yake akawa magumu sana ndani ya kila sekunde.
这大道理，烙点干的。这
大胆说嘛。
头儿，咱们是不是先把道，
Sasa bado majadiliano yanasonga mbele.
以免夜长梦多？
Anasema wazo langu mimi bwana Long Jiang, wanamuita bwana Long Jue, Long Jie, ni kuangalia utaratibu wa kwenda kupambana tu, hamna kingine.
这就是豁出性命，也
Anasema sote tunafahamu swala la kwenda kupambana, lakini maamuzi ni kuweza kufanya vitu hivi kwa akili zaidi. Tukisema tukurupuke kwa nafasi moja, tutapoteza watu zaidi, na mwisho wa siku tutajilaumu baadaye.
是要在。
Hakuna kitu cha kuweza kufanya. Kupambana natakiwa, lakini kwa juhudi na akili.
高队长，正如您所料，我们在古玩店设伏，还真抓到个活的。
Ripoti inakuja mpaka upande wa pili. Kama mpuuzi tumemkamata hadi sasa, yuko fresh, tumemwaresti.
人分为二
Kwa ni yetu mheshimiwa jinsi ya kuweza kumhoji kupata kitu, maana tayari upelelezi umezidi kufanyika zaidi.
的事儿。
Sasa ni kwenda katika maeneo sawa. Mpuuzi huyo. Okuleo amekamatwa, kumbuka kijana wa Kichina kutoka katika kambi ya jeshi la 8. Chalio anamuita Zhang Yungpeng. Hebu mtoe huyo kinyago.
大哥，
Kaka.
你还认我这个大哥呀？
Anasema sitaki kuamini kama mimi ndo kaka yako kweli. Kaka.
给我口水。
Kwa nini unazungumza hivyo bwana? Nifanyie mpango wa maji kwanza. Kiu imenibana kweli kweli.
各位，
Kaka, sema kaka kweli. Nataka maji. Alimwagia kama sio kumnywesha. Wewe ni kaka unasubutu kuweza kumsaliti kaka yako kwa upuuzi ambao anaweza kufanya. Inamaanisha kuna mambo ambayo anapanga kimya kimya, mwisho wa siku unaenda kumweleza bwana Jenerali.
自己说吧。
Hebu niambie kuna kitu yote ambacho umekipata ndani yake hadi sasa?
说不说？
Advertise kwanza ukatishwa mjeredi namna hii.
几个？现在都藏在什同伙
Sema ukweli kuhusu habari ya watu wote ambao wanakuzunguka na vipi kuhusu hiyo vitu vya asili ambavyo vimefichwa kama unafahamu.
我招还不行吗？说，
Akapiga mahesabu chali.
你过来，让听见。
Nitawaeleza ukweli bana. Kila kitu nitawaeleza.
我呀，是专门干黑吃黑的。
Anasema ni kitu kinachoweza kushangaza mtu ambaye ameweza kufanya mambo yote anaitwa Black.
Black Scorpion.
道上赫赫
Huyo ndo adui ambaye ameweza kukamata mipango yote hiyo.
的走私
Black Scorpion ndo anasemekana ndo mtu pekee ambaye aliweza kufuatilia mipango hii na mwisho wa siku ameweza kuchukua wa Marekani.
条和大洋。
Ikiwa kama utadili na huyu Black Scorpion itakuwa ni rahisi zaidi.
好，不少。
Wewe utamjua anapokaa, sema hapana.
反正
Sasa ni upuuzi.
这一，
Haijalishi, sio kama upuuzi, lakini nimekueleza asilimia kile ambacho nakifahamu mheshimiwa.
你把东西藏哪儿了？这我
Je, unafahamu siri yote? Anasema hapana bwana. Sifahamu siri yote zaidi ya hiyo. Basi.
手扒一枪
Hicho ndicho ambacho mimi nakifahamu peke yake.
饱了啊！这种赔本，
Sidhani kama nitakuwa na msaada wote tofauti na wewe. Hebu tulia.
你让我说什么？
Sasa kuna shida gani mheshimiwa? Kuna shida gani?
你拿了属于我的，
Unasubutu kuweza kunisaliti mimi kaka yako ambaye tayari nimeshaweza kukulea kwa muda mwingi sana hadi sasa tuko hapa.
我自己邀功。
Nataka kumwaga damu yako, si ndio?
看在你我，
Au ndo pesa na thamani kuliko hata maisha ya mtu au kuliko hata wema wa mtu ambao anao, si ndio eh?
也许我会对你记。
Kukulea hapa kaka yako mwisho wa siku unanisaliti.
哎呀，你这是不想说呀？
Hii inamaanisha kwamba hautokuisha usaliti wako, haijalishi utakuwa na miaka mingapi.
竟有能放过一个对你求，
Kiongozi, tafadhali, umezungumza kitu gani? Mbona sikuelewi?
说不定
Tulia, hupaswi kuwa na wasiwasi.
个例呢。
Kaka yako anataka kufanyia kitu bora sana na utakaa sawa.
大西也最硬了。你这是即将咽气的
Wewe unataka kuweza kunieleza tu vipi kuhusu hizo harakati ambazo unazifuatilia hadi sasa hivi, umefikia wapi?
之前，只要我不说，
Sifanya harakati zozote
我就死不了。
na hata sina kitu aina yoyote. Je, unataka kuniua?
也对，
Anasema ni ya kushangaza,
会让你。
ni jambo la kuweza kushangaza. Kwanza unajibu kiujasiri sana. Tukiachana nayo kwa binti huko.
睡啊，
Kuna shida gani yue yue?
我睡不着。
Anasema ni mambo tu ya kawaida, achana nayo.
月月，你今天怎么了？
Yue yue. Ikiwa kama unanificha mimi kama dada yako, utamweleza nani labda wa nje ambaye ataweza kusaidia shida zako?
可老的
姐，今天本来我们仨一个
Dada, namwaza sana kaka anamuita Zhang Yongpeng.
证明就
Hadi sasa yuko nje ya kambi, inakuwaje?
大海，
Hasa wewe upaswi kuwa na wasiwasi hayo.
你怎么？
Usifikirie bana.
我答应了他，我等他回来，
Nimeshachoka kumsubiri kwa kweli.
我就是
Sasa sijui anampenda, lakini anaonekana ni mwenye mawazo mazito sana kuhusu habari ya kaka yake. Wanamuita bwana
知足了。
Zhang Yongpeng. Wakati mzee anafikiria paipu yake tu namna hii, anamfikiria pia Chalia alijitoa kwa sababu ya wao. Ina maana hapa anataka kuweza kupata msaada. Watu wakiendelea kujisomea vitabu, maisha yasonge mbele. Lakini mzee wakati anaiangalia tu paipu yake namna hii, kwamba wakati wote muda wote kama vipi kunuke. Vipi kuhusu mzee mzima anamuita bwana Zhang Yongpeng? Yes. Lakini vipi kuhusu mheshimiwa ama kikosi cha nane kinafanya kitu gani? Hatimaye twende sambamba nikukaribishe katika episode inayofuata hapa. Asante sana. Karibu baba, twende kazi. Kazi tu kazi.